Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billah min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdi la fala mudilla la wa man yudlil fala hadiya la. Awwala ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi sallim tasliman kathira. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena kwenye kipindi Maridhawa cha Tafsiri za Ndoto na Maalim Jafari Mtavassy. Kwa mara nyingine tena nitakueleza tafsiri miongoni mwa tafsiri muhimu na ahamu. Watu wengi wamekuwa wakiuliza kwenye komenti za YouTube, WhatsApp, na hili naona nilizungumze leo iwe sehemu ya sadaka yangu ninayojitolea kwenu kama ilivyo ada na desturi. Pua ni nini katika ndoto kama title inavyosema? Pua katika ndoto hujulisha mambo kadha wa kadha. Nitazungumza kwenye nukta 8 mpaka 9 insha Allahu taala. Nukta ya kwanza, ikiwa pua itakuwa ni nzuri na yenye kufurahisha, basi itajulisha pua hiyo kwa maana ya raha, pumziko, starehe. Lakini ikiwa katika pua kuna uzuri kama tunavyosema, inaweza ikajulisha maana ya pambo, maana ya pambo la mtu. Kwa hiyo pambo la aina gani? Utaona kwenye nukta nyingine inayofuata hapo. Inaweza ikawa pambo kwa kile ambacho mtu hujipamba kwacho au tabia zake, wahalu majara. Na kinachokupatia fahari, pointi ya tatu, kinachokupatia wewe kujifaharisha kwa watu, hata isiwe sifa, lakini ikawa kinakufanya ujifaharishe kwa watu. Kwa mfano kuwako na kitu kizuri unachokitegemea katika nyenzo zako, labda kibiashara, labda katika mahaba, mambo kadha wa kadha, inaweza ikajulisha pua mambo ya namna hii. Lakini kwa pointi ya nne itajulisha pia dosari, endapo pua hii itakuwa na dosari dosari. Pua ikiwa ina dosari dosari, imeharibika, imeoza, inatoa harufu, basi tafsiri yake inaweza ikawa ni hii kwamba wewe una tabia mbaya au una sifa mbaya au kile ambacho unajipamba nacho si kitu sawa kujipamba nacho. Mwanangu anaita shida, usimfungulie mlango. Pia kujidanganya au kudanganyika na mambo ya kidunia. Tafsiri hii amesema Imamu Nablis, kama sikosei, na Imamu bin Sirin amezungumza hili. Duniani kuwa mtu ambaye umekusanya dunia na unaipupia dunia, yani maisha ya kidunia na kudanganya. Kwa hiyo kudanganyika, ile kughururika na mambo ya kidunia ni jumla ya mambo ambayo yanasemwa na ndoto hii. Pia hujulisha nywele za pua zile. Mtu akiona na pua ina nywele nyingi sana, nywele hizi hujulisha jambo, ni ishara ya mtu kupata riziki. Inshallah atapata riziki kwa kiwango na upana. Kama alifanya istikhara, akiomba riziki, akiomba jambo, basi afahamu ya kwamba kwa wingi wa zile nywele alizoziona katika pua yake ndio riziki yake itakithirika ama kupungua. Sawa. Ishara nyingine ambazo zinaweza kusemwa katika ndoto hii, pointi ya saba, ni tuseme katika hali ya mtu kuona pua yake imekatika. Mtu anaweza akaona amekuwa tohinyo. Tohinyo ni mtu ambaye pua yake imekatika hapa, hiki hakipo. Tohinyo huitwa tohinyo, zimebaki tundu tu. Sasa kukatika pua hasa kunaweza kujulisha nini katika usingizi wako? Nisikilize vizuri ndugu yangu. Kwanza kabisa ni kupoteza sifa, kwa sababu tumesema pua ni sifa. Lakini pia inawezekana ikajulisha kupoteza kazi, kupoteza kazi. Lakini pia inaweza kujulisha kufukuzwa, kidhalili kabisa kazini, sawa sawa na kupoteza kazi, lakini hiyo ni kufukuzwa kidhalili, kuna kitu kinaongezeka hapo. Na kuna kupata wakati mgumu kimaisha, kuona pua imekatika, imechinjika namna hii, katika kidogo alafu inaning'inia hivi, inatuonyesha mtu kupata hali ngumu kimaisha, au hata ikikatika pua ndotoni inaweza pia ikawa na maana hiyo wakati nyingine, nyakati nyingine. Pia inaweza ikajulisha kuyumba sana katika mambo yako, achilia mbali kupata ugumu kimaisha, labda riziki, pesa ipatikani, lakini pia kukatikwa na watu ambao wao wangekuwa msaada wako, kwa sababu hii nyama ya juu ya pua huwa msaada wa kuvuta hewa vizuri na kuchuja takataka zisiingie katika tundu za pua, vumbi and so on. Pia inaweza kajulisha kufariki kwa mgonjwa. Akiona mtu ndoto hii alafu akawa anaumwa, anaweza akafariki mwenyewe. Ndoto hii inaweza ikawa ni alama ya kumjulisha kwamba muda wako umekaribia. Mtu mwingine anaweza akaona akasema nakufa sasa hivi. Inaweza kachukua muda kidogo au isichukue muda, Allahu aalam, lakini ni ishara ya muda wako kumalizika. Jambo lingine ni kuondokwa na mtu vile anavyovimiliki. Endapo akiona pua yake imekatika, anaweza akafilisika huyu mtu, akawa muflis, vile anavyovimiliki vikamtoka, vikamuondoka. Hapo ikiwa sio kufa kwa mgonjwa, pia anaweza akawa mgonjwa lakini akatumia pesa nyingi kujitibia mpaka kupona, basi amefilisika. Ndoto hii ni ahamu, ndoto muhimu sana kuonekana kwa baadhi ya watu ambao katika hali ngumu huona hali hizo. Na mara nyingine katika pointi ya saba, mtu akiona pua yake inadondoka, basi mtu huyu tafsiri itakuwa hivyo hivyo ya kule kukatika pua. Akiona pua yake mtu ndio inadondoka chini, anashangaa mbona pua yangu inadondoka, lakini hapa hapajaonekana ila ameona tu ndio kile kinyama cha juu hiki cha pua hiki hii hapa, hii hapa kimwili hiki kijumba hiki ndio kinadondoka sasa. Basi tafsiri yake itakuwa ni hiyo, tafsiri yake itakuwa ni hiyo hiyo, atarudi katika pointi hizo. 9, hiyo ilikuwa ya 8. 9 ni kwamba kukatwa na mtu pua. Mtu akiona mwenzake ndio anamkata pua, akiwa anamjua na akiwa hamjui, tafsiri itakuwa mbili tofauti. Akiwa anamjua huyu anamkata pua, basi huyu mtu atamfedhehesha. Ukiona mtu anakukata pua, basi hakika mtu huyu wewe atakufedhehesha ukiona mtu anakukata pua. Ila wewe ukimkata mtu pua, basi wewe ndiye utakayemfedhehesha. Hapo wewe unamjua, ukiwa humjui, basi huyu mkatwaji huyu, ukiwa ni wewe utafedheheshwa. Na ikiwa unayemkata pua humjui, basi tafsiri subiri katika klipu inayofuata. Insha Allahu Taala nitawadhihisha vizuri huko mbele, maana hapo pana vipengele kidogo na sikusudii kwenye klipu hii kurefusha maneno. Kama ndio mara ya kwanza unatazama Mtavassy TV Online, gusa neno subscribe kisha gusa alama ya kengele ili ufungue notification iwe sababu ya kupata tafsiri nyingine za ndoto kwa kuendelea. Allah akufanye kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Mtavassy TV Online, channel ambayo ina bahati kubwa sana na wewe unaitazama, nawe una bahati kubwa sana ya kuwa miongoni mwa wanafamilia wa Mtavassy TV Online. Utapata elimu ya uhakika yenye ithibati ambayo haina mashaka mashaka. Allah akufanyie wepesi. Kuna watu bwana ni matapeli. Hivyo ukiona pua inadondoka hapo tayari na shetani na jini mahaba, mambo chungu mzima. Kumbe Mwenyezi Mungu anakupa mwongozo na namna ya kuishi. Rudi katika elimu iliyokuwa sawa, jumuika nasi insha Allahu taala. Ila liqa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل الخطر أنثى ذكر، رب فقنا فقنا لما ترتضي قولا وفعلا كرما وأخلاء وتتعلم نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا وأصلح لنا كل شؤون وقر بالرضا منك العيون، وقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسول المنون، وأكرم واستر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعا الوفاء بكتاب فيه للناس الشفاء، وعلى الأكرم الشرف وعلى الصحب المصابيح الغرى.